Umetupa neema tena Bwana ya kukuimbia Mfalme, ya kukusifu Mungu wetu aliye hai.
Hallelujah.
Tunainama mbele za uso wako tukiomba uwepo wako ukawe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Baba yetu na Mungu wetu, utusaidie na kutubariki tunapoendelea Bwana kuijia neno lako, pia tunaliomba likatende kazi ndani ya maisha yetu kwa ajili ya neema na utakatifu wako, katika jina la Yesu.
Asante. Hallelujah. Asante Yesu.
Mungu Baba, ninaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Sante, makofi kwa ajili ya Kristo.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Na Mungu wetu atusaidie.
Amen.
Jumapili ya tatu kwa mwezi huu wa 2025.
Amen.
Nikupongeze kwa ajili ya ushindi ambao Mungu anaendelea kukupatia. Sio wewe wala mimi ambao tuna uwezo wa kuzifanya pua za mianzi yetu ikavuta hewa ambayo Mungu anatupatia. Si kwa
Amen.
Amen.
uwezo wangu, ni kwa uwezo wa Mungu wetu aliye hai.
Amen.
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 Si kwa uwezo wako wala uwezo wangu wa kuongea kama ninavyoongea leo na kama unavyoongea leo. Si kwa uwezo wako, bali ni uwezo wa Mungu.
Amen.
Kunipa miguu miwili kutembea, mmoja ukitangulia na mwingine ukifuata, si kwa uwezo wako wala uwezo wangu, bali ni uwezo wa Mungu wetu ambaye anafanya hayo yote.
Hallelujah. Amen.
Kulala kwangu na kuamka kwangu, kufumba macho usiku nikasinzia na kuamka asubuhi, si kwa uwezo wala mamlaka yangu wala ya kwako, ila ni kwake Mungu wetu aishie na kutawala.
Amen.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika
Amen.
Amen.
milele yote.
Amen.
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 Kama vile milima inavyozunguka mji wa Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake.
Ndio. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndivyo Mungu anavyoweza kutusaidia. Ndio maana neno hili limeletwa asubuhi ya leo. Tumelisoma asubuhi, lakini nahitaji kulirudia tena mchana wa leo na saa hizi.
Amen.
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 Mtunga Zaburi anafikiria huyu mtu amwambie nini ambaye anamuongoza. Huyu mtu aseme nini kwake? Amtambulishe Mungu kama kitu gani? Anawaona watu walioko pale ambao wamesimama nao, ambao yeye anawaona ni taifa la Mungu lililochaguliwa na yeye. Ndipo anapoamua kuleta ujumbe huu kwa mistari mitano, angalau waridhike na yule Mungu ambaye yeye mwenyewe ni mkubwa zaidi kuliko kawaida.
Amen.
Ndipo anapoanza katika Zaburi hiyo ya 125, anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, mlima ambao uko milele yote.
Amen.
Tangu tuzaliwe, wale waliozaliwa Kilimanjaro, mlima Kilimanjaro bado uko pale pale, haujawahi kuondoka. Mlima Meru waliozaliwa kule haujawahi kutikisika hata kidogo. Wengine waliozaliwa katika milima ya Livingstone kule Mbeya hawajawahi kuona mlima unaondoka, uko pale pale. Na yule ambaye anataja haya alijua milima ya Yerusalemu inayozunguka pale ilikuwepo miaka yote. Kwa hiyo anawaletea mfano wa kuwaeleza kwamba tunaye yule ambaye anafanana au ni zaidi ya mlima hii ambayo imezunguka Yerusalemu.
Amen.
Mimi nimefundisha maeneo na milima yote ambayo iko Israeli, nimeifundisha, lakini sijawahi kufika na naijua moja baada ya mwingine. Lakini analinganisha milima ile na Mungu wetu alivyo. Milima ile haitikisiki, piga ua, hata ukileka silaha ukapiga itabaki pale pale. Haleluya!
Amen.
Nyumba zinaweza kupigwa zikaanguka, miti inaweza ikaangushwa, lakini mlima ule hauwezi kuanguka. Ndivyo anavyotoa kwamba mfano huu ni Mungu wetu, ndivyo alivyo. Wanaomtumaini Bwana hawatatikisika. Na mimi nikwambie, katika maandiko hayagushiwi, hayababaishwi, hayachakachuliwi, Yanabaki ni yale yale, jana, leo na leo na milele yote.
Amen. Amen.
Iwe isiwe, waseme wasiseme, Mungu bado yuko pale pale. Yeye mwenyewe ukimtumaini utakuwa imara katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tatizo ni kutokumtegemea, tatizo ni kutokumwamini. Changamoto zikija, utasimama katika yeye ambaye atutiaye nguvu. Anasema msijisumbue, waimbaji wameimba, msijisumbue kwa neno lolote. Shida zitakuja, Paulo anazungumza, ndiyo, matatizo yatakuja. Wafundishaji wa mafundisho ya uongo watakuja. Mtakuja wakati mwingine mtakamatwa, mtawekwa ndani. Lakini kwa kila jambo msisumbuke, bali kwa kufanya nini? Kwa kusali na kuomba, ili haja zenu zijulikane kwa yule Baba ambaye anazidi mlima Sayuni.
Amen. Amen.
Ambao hautikisiki. Tunatembea katika dunia ambayo ameiumba Mungu. Na kweli yeye kwa neno lake, tangu kitabu cha Mwanzo, kwa neno lake tangu Mwanzo sura ya kwanza yote nzima, kwa neno lake alifanya. Lakini kwa neno lake aliumba wewe na mimi.
Amen.
Usikilize, alifanya, lakini aliumba wewe na mimi, akatuweka katika ulimwengu huu. Na ulimwengu huu baadaye yule mwasi akaingia, akaasi, akaleta maasi yake yote, akamwaga katika dunia. Tunaishi katika ulimwengu huo. Na katika ulimwengu huo tunaoishi na vitu vyake, ndio maana leo tuna neno hili la kututia moyo.
Amen.
La kutusaidia wakati wa mahitaji yetu, wakati wa shida zetu, wakati wa kupambana na maisha. Hawatatikisika hata kidogo wale wanaomtumaini Bwana. Ni kama mlima Sayuni.
Amen.
Ambao hautatikisika milele.
Hallelujah.
Na neno tulilolisema la mwaka huu kutoka ile Zaburi ya 118 na mstari wa 6. Na sijui kwa nini ni 6 6, hata mwaka jana ulikuwa ni mstari wa 6. Ambapo anasema Bwana Mungu yuko upande wangu, sitaogopa. Kitu chochote kikija, sitaogopa.
Amen.
Kitakuja, moyo utashtuka, lakini nirudi katika Zaburi hii. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni.
Hallelujah.
Hawatatikisika milele.
Amen.
Una nini ambalo jambo umekuja nalo kwenye ibada ya leo? Kwenye moyo wako kuna gani ambayo imekuleta kwenye ibada ya leo? Na ukuja kuangalia kama vile Yesu alivyosema, anasema mlikuja kufanya nini? Mlikuja kuona unyasi ukitikiswa na upepo. Mlikuja kufanya nini? Tumekuja kufanya nini kwenye ibada ya leo? Kuangalia umeme unavyometameta, kuangalia jengo lilivyo, kuangalia yule mhubiri atakayesimama alivyo na kitu gani. Kazi yetu iliyotuleta ni haja ya moyo wako.
Amen.
Ikutane na yule mtu ambaye anazidi mlima Sayuni, ili akutane na wewe kwa haja ya moyo wako.
Amen. Amen.
Kama unahitaji kutubu, Mungu akusaidie utubu, nitubu na mimi. Kama ninahitaji kumgeukia Mungu, nikamgeukia Mungu asubuhi ya leo. Kama ninahitaji maombi yangu Mungu akayapokea, yapokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama ninahitaji chochote kile ambacho nimekuja, Baba yangu na Mungu wangu, nahitaji unione katika hili, nisaidie ili nipate kuonana na wewe.
Amen. Hallelujah.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni.
Hallelujah.
Hawatatikisika milele. Anasema kama mlima inavyoizunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazungukia watu wake tangu sasa.
Amen.
Na milele yote. Tangu sasa hata milele yote. Wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upumbavu, upotovu. E Bwana, uwatendee mema walio wema.
Wengi wako nje, maelfu na maelfu, lakini walio wema wanakuja kwenye miguu ya Bwana Yesu.
Mm.
Wanakuja kupiga magoti kwenye miguu yake.
Mm.
Yeye ambaye yuko mbinguni na jeshi lake lote, lakini duniani ni mahali pa kuweka miguu yake. Pale pale ndipo tunapopiga magoti, miguu isiyotikisika, miguu isiyosumbuliwa na kitu.
Mm. Hallelujah. Mm. Amen. Mm.
Sisi tunaweza kusumbuliwa na mawazo na vitu vingine, lakini Mungu anasumbuka kwa ajili ya mtu ambaye amepiga magoti mbele zake ili aweze kutimiza kusudi lake.
Mm. Hallelujah. Amen. Amen.
Mungu ni Mungu anayetuona.
Amen.
Mungu ni Mungu anayetutambua.
Hallelujah.
Mungu ni Mungu anayetuelewa.
Amen.
Mungu ni Mungu anayejua haja zetu za maisha yetu.
Amen. Amen.
Ndipo anasema leteni mizigo yenu mlio nayo.
Mm.
Kila mtu anaweza kuwa na mzigo wake.
Mm.
Kuna wakati tuliitisha hapa, mtu anasema mzigo huu siwezi kuondoka mimi, lazima niupeleke kwa Baba yangu wa mbinguni akauone. Tumeleta mizigo yetu, tumeleta shida zetu kwa yule ambaye anasema mimi nikiibeba, ninyi mtakuwa rahisi kutembea. Mzigo ulio nao Baba Mungu anaujua, kaulete kwake na yeye apate kuubeba.
Amen. Hallelujah.
Yesu anazungumza, anasema, E Bwana, uwatendee mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo. Haleluya.
Amen.
Wale walio wanyofu wa moyo kwenye ibada ya leo, wale walio wema kwenye ibada ya leo, Baba akakutendee haki yako.
Amen.
Kila mtu anatafuta haki yake, na mimi natafuta haki yangu kwa nani? Kwa Baba.
Mm.
Na wewe umekuja kwenye ibada ya leo, Baba akutendee haki yako.
Amen.
Tunamwabudu Mungu aliye hai, hatumwabudu Mungu mfu.
Amen. Mm.
Ndio maana mhubiri wa wiki iliyopita aliongea juu ya habari ya Yoshua. Yoshua akawaangalia wote, umati wote mzima, watu ambao waliambiwa kwamba wamtegemee Mungu, wamtumaini Bwana kama mlima Sayuni. Lakini baadaye tena Yoshua anawaambia hawaelewi. Anasema kama mnataka ili muwe salama, mwabudu Mungu aliye hai.
Amen.
Mwabudu Mungu anayetoa haki.
Mm.
Kama hamtaki kumwabudu huyo, mkaabudu miungu ya Kemoshi, mkaabudu miungu ya Wamoabu, mkaabudu miungu ya Wamoabu, ya Waamoni, mkaabudu miungu ya Wakanaani, mkaabudu miungu ya huko Ashuru, kitakachowapata sijui, ninyi mnajua.
Mm.
Lakini mimi ninajua nitakachokipata, kwa sababu mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, naye atatupa haki yetu.
Amen. Amen. Amen.
Umekuja kwenye ibada, Baba akupe haki yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Umekuja kwenye ibada kwa unyenyekevu mkubwa, kwa heshima kubwa, kwa kuinama mbele zake, kwa kumshangilia Mungu. Jisumbuka na neno la Mungu siku ya leo. Sumbuka kwa kusali na kuomba kwenye ibada ya leo, ili Baba kuangazie nuru ya uso wake kule unakokwenda kwa mwaka huu.
Amen. Mm.
Tuko Januari, tunaendelea mbele, bado kuna tumaini kwa Bwana, bado kuna tegemeo kwa Bwana.
Mm. Amen. Amen.
Na baadaye anazungumza hivi, ninajua muda umekimbia, lakini Mungu atatusaidia. Anasema mstari wa mwisho, bali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Walio tofauti na wenye haki, Bwana anasema atawaondoa. Lakini anasema neno la mwisho, anasema amani na ikae na Israeli kuliko
Mm.
majirani zenu. Amani ikae na Israeli kuliko Babeli. Amani ikae na Israeli kuliko Ajemi. Amani iwe na Israeli kuliko Umedi. Amani iwe na Israeli kuliko Kanaani. Amani iwe na Israeli kuliko Moabu na Amoni pamoja Na Kanaani. Amani ikae na ninyi.
Amen.
Amani ikae na kanisa la Kinondoni.
Hallelujah. Amen.
Amani ikae na wewe uliyekuja kwenye ibada ya leo.
Hallelujah.
Amani ikatawale kwenye nyumba yako.
Amen.
Amani ikatawale watoto wako.
Amen.
Amani ikatawale kazi yako.
Hallelujah.
Imani ikatawale akili.
Amen.
Amani ikatawale moyo.
Amen.
Amani ikatawale mwili wote mzima.
Hallelujah.
Na Baba ataonekana.
Amen.
Simama kwa miguu yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele.
Hallelujah. Amen. Amen.
Bwana na awe upande wako kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Wala usiogope chochote. Dunia nimesema kuna mapito mengi, kuna vitu vingi. Mungu wetu atasimama na wewe.
Amen.
Umeko kwenye ibada ya leo, uko kwenye ibada hii. Lakini hitaji lako ni nini? Shida yako ni nini? Ipeleke kwenye mlima huo. Mlima huo. Mungu wetu aliye hai.
Amen.
Walipokuwa wanaenda kina Musa, wakienda pale wanaongea na Mungu live. Leo umekuja kwenye ibada hii, kwenye madhabahu yake, itamke jambo kwa ajili yako.
Amen.
Itamke kitu pia kwa ajili yako.
Hallelujah.
Ili uondoke na amani kwenye ibada hii kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Na mimi niondoke na amani katika jina la Yesu.
Amen.
Kama maombi haya yatakutosha, nyumba hii ni ya Mungu wetu aliye hai.
Amen.
Kama saa hazijatosha, kaa kwenye madhabahu hii, piga magoti, ingia huku ndani, omba. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu.
Amen.
Na mimi najua Baba atatusaidia.
Amen.
Na tuombe.
Hallelujah.
Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu uliye hai,
Hallelujah.
tunakusihi mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu na Baba wa uweza.
Kweli Jehova.
Umeturehemu kuamka asubuhi.
Hallelujah.
Umetupa nguvu za kuweza kuamka.
Asante Yesu.
Umetupa moyo huo kwa njia ya Roho Mtakatifu, ili aje katika ibada yetu ya leo, ili Baba wakutane na wewe katika jina la Yesu Kristo.
Kweli Jehova. Hallelujah. Kweli. Asante Yesu.
Unasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, wanaohitaji kunyenyekea kwangu, wanaohitaji kuleta toba kwangu, wanaohitaji neema ya kuponywa dhambi na makosa yao, na Baba Mungu wetu aliye hai, kutafuta nguvu za uweza wako, uko tayari kutuona, uko tayari kutusaidia, uko tayari kutuwezesha, uko tayari kututia nguvu.
Hallelujah. Kweli Jehova. Kweli Jehova. Kweli Jehova. Kweli Jehova. Kweli. Kweli Baba. Kweli Yesu Kristo. Kweli Baba Jehova.
Tumekuja kwenye mlima huu ulio wa kwako Bwana, ambao hautikisiki.
Sikia Baba. Sikia Baba.
Na Mungu wetu aliye hai, wewe hautikisiki milele yote, hautikisiki kila wakati.
Kweli. Kweli Jehova. Kweli Jehova.
Uko tayari kuwa pamoja na sisi, uko tayari kuongozana pamoja na sisi, na sisi tunakuhitaji Bwana, tukuweke mbele Mungu wetu aliye hai, tukauone ukuu wako, tukauone uweza wako, tukaone mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo.
Sante Yesu. Sante Baba. Hallelujah. Kweli Jehova. Sante. Kweli. Hey, hallelujah.
Baba Mungu, tupe roho ya kukutafuta Bwana, tupe moyo wa kukutafuta katika jina la Yesu Kristo.
Oh. Sante. Sante. Yeah, hallelujah.
Watoto wako wa kike na wa kiume, hakuna aliyekuja kwenye ibada hii ili kutazama viti, hakuna aliyekuja kwenye ibada ya leo kutazama paa la nyumba.
Kweli Jehova. Tenda Jehova. Kweli.
Kila mmoja amekuja kwa ajili ya uhitaji wake katika jina la Yesu Kristo.
Kweli Baba. Baba. Kweli. Sante Yesu.
Kutana na hitaji lao, kutana na shida zao, kutana na matatizo yao katika jina la Yesu.
Tenda. Tenda. Onekana kwa jina la Yesu.
Leta uponyaji kwa ajili yao, lete nguvu ya wokovu kwa ajili ya watoto wako walioko hapa katika jina la Yesu.
Yeah. Sante. Oh, hallelujah. Kweli Jehova.
Tembea nao Bwana, maana hawa ni watu wanao Bwana tafuta rehema na neema, wanaokutumaini, wanaokutegemea, wanaosadika kwamba jina lako lina nguvu na uweza katika jina la Yesu.
Baba tenda. Jehova. Onekana. Onekana. Tenda. Kwa jina la Yesu. We. Hallelujah. Sante Yesu.
Baba Mungu wetu aliye hai, waliokuja kwa ajili ya kukuona wakuone Mungu wetu aliye hai.
Kweli. Baba tenda. Onekana Jehova.
Wewe ni Mungu usiojificha katika jina la Yesu.
Onekana Baba. Kwa jina la Yesu.
Uso wako kaonekane kwao, mkono wako kawaguse kwa nguvu za uweza wako katika jina la Yesu Kristo.
Tenda Jehova. Kweli Jehova. Sante Yesu. Kweli Jehova.
O Mungu wetu aliye hai, watamkie Neno la baraka kwa ajili yao, watamkie neno la mafanikio katika kazi zao, watamkie Bwana neno la kuishwa katika jina la Yesu, watamkie neno la afya Bwana kwa ajili ya maisha yao katika jina la Yesu, watamkie Bwana neno la ushindi katika jina la Yesu, kwa yule atushindiaye aliyeshinda mauti na kifo, yuko hai kwa ajili ya walio hai katika jina la Yesu.
Shuka sasa. Hey. Kweli, asante Yesu. Asante Jehova. Kweli. Baba onekana. Baba onekana. Kwa jina la Yesu. Baba tenda. Yesu tenda. Asante Yesu. Asante Jehova. Kweli. Hey. Haleluya, tenda. Baba kweli. Kweli Jehova. Asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu.
Tawala wa mambo yote, hakika wewe ni Bwana, hakika wewe ni mfalme.
Tenda Jehova. Shuka Jehova. Tenda Jehova.
Sema kwa ajili ya watoto wao katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Shuka Jehova.
Sema kwa ajili ya kazi zao katika jina la Yesu.
Haja. Asante Yesu.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatikisiki milele yote katika jina la Yesu.
Kweli Jehova. Kweli Baba uliye hai. Asante Yesu. Oh, haleluya.
Sema na watoto wako, Roho wako Mtakatifu akashuka kwa ajili yao, akijidhihirisha kila wakati, kuonyesha kile ambacho kinatarajiwa katika jina la Yesu.
Oh, haleluya. Asante Yesu. Asante Jehova. Asante Baba uliye hai. Hey. Haleluya. Asante Yesu.
Wewe uliye baba yetu, wewe uliye Mungu wetu, wewe uliye mtawala wetu, hakika wewe ni Bwana katika jina la Yesu.
Haleluya. Kweli. Asante Jehova. Kweli Baba. Oh, haleluya.
Wewe ndio tutiaye nguvu katika kazi zetu, wewe ndio tutiaye nguvu kwa ajili ya kufanikiwa, wewe ndio tutiaye nguvu kwa ajili ya watoto wetu kuimarika katika jina la Yesu.
Haleluya. Asante Yesu. Wewe ndio umetenda. Wewe ndio umeonekana. Asante Yesu. Asante Baba. Oh, haleluya.
Litie nguvu kanisa lako la Kinondoni.
Kweli Baba, tupe nguvu. Asante.
Baba, wape amani, amani kae na baba aliyeko hapa, amani kae na baba aliyeko hapa, amani kae na dada aliyeko mahali hapa, amani kae na mtoto aliyeko mahali hapa, amani kakae na vijana walioko hapa.
Baba, tutendee. Ishuke katikati yetu. Ishuke mbele zetu. Ishuke kwa watoto wetu. Ishuke katika familia zetu.
Oh Yesu Kristo, uinuliwe mfalme wa falme na Mungu mwenye nguvu, utukuzwe milele yote katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Haleluya. Haleluya. Asante Yesu. Haleluya. Haleluya. Lord.
Amen.
Amen.
Bwana akubariki sana.
Amen. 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 Amen.